Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God. Mnaotazama hapa nyumbani, majina yangu naitwa Bishop Muturi, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Nashukuru sana kwa ajili ya upendo wenu mwingi na maombi mengi mnaotuombea. Zile fedha mnazozitoa kufanya kazi hii, Mungu wa baraka awatende mema, awalinde na awainue kiwango kingine tena. Mjengo huu unaoendelea, tayari nimeshaweka contract ya kuweka roof, inahitaji milioni 4 kuweka sehemu ya nyumba hii ili tutoke kwenye kibanda hiki tuingie kwenye nyumba hii ambayo Mungu ametujalia kuijenga. Angalia wewe unaweza kufanya nini kuhakikisha nyumba hii imekamilika na imekaa kama vile mchoro huu tulivyouchora. Within the next 2 months, hii nyumba unayoiona kwenye mchoro huu, ukija hapa Thika utaona ikiwa imewekwa juu. Nimekubaliana na contractor within the next 2 months atakuwa amekamilisha, nasi tutakuwa tumemlipa hizo fedha zake. It is by faith. What can you do for the sake of the kingdom? Waliuza mashamba yao ndio injili isonge mbele. Walichukua sehemu ya fedha zao na mali zao wakapeleka kwa nyumba ya Mungu, wakamwambia, Pastor, hii ndio niko nayo, fanya kazi ya Mungu isonge mbele. What can you do for the sake of the kingdom being established? Kila mmoja wetu ana jukumu la kuipeleka injili the next level. Everybody, I'll show you through scriptures. Everybody, you are living for a season and for a reason. You are not just living for the sake of living. There is a reason why God has brought you for such a time like this. Isaiah 43 mstari wa 8. Maandiko inasema hivi: kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. You were created by God for his glory. Period. Kila mmoja niliyemuumba, that says the Lord, nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. You are not created for shame. The ultimate purpose of God creating you and me is for his own glory. There is no failure. There is no shame. Ni kuibiwa umeibiwa. Ni kukonfusika, umekonfusiwa na maisha na mambo. Ukatoka kwa reli, ukapotezwa na ukaenda. Habari njema mchana wa leo ni hivi: kuna mlango wa kukuregesha kwenye utukufu wa Mungu. There is a way, and Jesus is the way. Jesus is the way. He created you for his glory. Hakuna maskini nyumba hii, hakuna hata moja aliumbwa wa kuaibika. Shame does not belong to you. And that's why hata baada ya kufanyika vile kulifanyika, shetani akanyang'anya Adamu na Hawa ule utukufu, ule uwezo na yale mamlaka. Watu waliokuwa wamevikwa utukufu wa Mungu, they could walk in the presence of God. They could walk with glory. Hivi kwamba wanyama walikuwa wanawaona, wanyama wenyewe tu wanasikia kutulia tu. Miti nayo ilizaa matunda pasipo kung'ang'ana.
Bustani ile ya Edeni ilikuwa na utukufu wa Mungu, ilikuwa imejaa uzima, ilikuwa imejaa heshima, ilikuwa imejaa glory. Nayo maandiko inasema kwamba naye Mungu alikuwa anawatembelea. My God, hawakwenda kumtafuta Mungu. Mungu alikuwa anakuja kwao, anawatembelea every day. Hey, in the evening tide anakuja anawacheki vile wameshinda. My God, my God, hakuna mwingine anaweza kukuregesha kwa Baba. Hakuna njia nyingine ila ni kwa njia ya Yesu peke yake. Can you declare, I need you Jesus? Na watu hao walikuwa wanakaa kwenye shamba la Edeni, na hao wanafurahia, wanakula na wanakunywa. Oh God, kwa nini ulituacha Mungu? Na hao walipita katikati ya wanyama, wanyama wakawaondokea. Naye shetani alikuwa anapita pale na hangeingia kwa hiyo nyumba. Why? Because ile nyumba, lile shamba la Edeni lilikuwa na uwepo wa Mungu. Mungu alikuweko hata bila kumuita. Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea, anakuja anaingia mwenyewe, maana watu hawa ni watu wake. Ndukanandiganĩrie Jehova, wanandiganĩrie moko-inĩ ma thũ ciakwa Mwathani. Oh God, Jesus. Hawakumuita, yeye alikuja akaingia katikati yao, because they had fellowship. They knew they belonged to him. And God knew that they are his people. Oh, King of glory, I love you. Zaburi 100 mstari ule wa 5 inasema, you are not of your own. You are not of your own. Oh God. You are not of your own. Wacheni kukaa kana kwamba mumuhitaji Mungu. Wacheni kukaa kana kwamba mnajiweza. You can do nothing. John 15 verse 5 inasema, without me you can do nothing. Kwa nini mnamwacha Mungu? Kwa nini mnakaa mbali na Mungu? Why? Why? Naye Mungu alikuwa anakuja mwenyewe, anaingia. Anawauliza, mmeshindaje? Mmeshindaje? Nini kimewasumbua? Kuna mtu amekuja kuwasumbua, anamwambia hakuna. Anatoka anawaacha pale katika ile presence. Kesho tena maandiko yanasema kila siku akawauliza, mmeshindaje leo? Mmeamkaje? Mmelalaje? There's somebody. Our God is a caring God. Our God is a caring God. Na watu wakikubali kukaa na Mungu katika mawazo yao, Mungu ataenda pamoja na wao. Watu wakikubali. My God is not a dictator. Hawezi kukulazimisha. Ni yeye amekubariki na huo mwili, vile utakavyoutumia, it's your problem. It's your problem. Hizo fedha utakavyozitumia, ukitaka kuzificha wewe zifiche, ukitaka kuzitumia zitumie. He's not a dictator. He is not. And he cannot force you to serve him. Sijaona Mungu kama huyu. Anajiumbia watu wake kwa utukufu wake. Nao wanaenda wanamwabudu shetani. Naye hata I have never seen God like this. I have never seen, sijaona Mungu mwenye uwezo na nguvu kama hizi. Na si dictate. If you want to know who is a man, give him power. You know who is a man. Give him power. You know who he is. But God the Almighty, with all the power that he has, is still not a dictator. He's so good. Anawacha watu wanaabudu shetani. Amewabariki akawapelekea akili za kutengeneza nguo, wanatembea uchi tu, naye hawaulizi, because he's so good. And your misbehavior, your sin will not change the nature of God. It will not. He still remains to be God. And that's why the church must worship God as God. Amen. Hallelujah. With fear and with trembling. Na That's why people must run away from sin and seek to be like God. That's why people must seek God, because without him you can do nothing. Nini kinafanya watu wanaandikwa kwa barabara? Watu wanakufa tu kama wanyama. Kai Mungu alituacha? Ule ulinzi wa Mungu ulienda wapi? Yuko wapi Gideoni leo amuulize Mungu? Yule Mungu alitetea watu wake. Aliweka Jona kwa tumbo la samaki. Akakaa siku 3 na samaki hakumsiaga kwa tumbo yake. Kuna Mungu analinda watumishi wake. Kuna Mungu analinda watu wake. Nao walipokaa kwenye lile shamba, maandiko yanasema siku ile walifanya dhambi, ndio glory ilitoka, wakawa uchi, wakafunika. Sijui unafunikaga uchi namna gani, you know. Wakaona uchi wao, wakajificha. Naye Mungu, my God. Can you turn to somebody and tell them God has great love for you? Huku akijua dhambi walioifanya, bado akaja. Let me talk to somebody today. Your sin will not make God to stop being God. God will continue to be God. Huku dunia ikiwa imeharibika, imejaa uovu na dhambi, God still loved the world and he sent his son Jesus to die on the cross because of his great love. Why should people not love God? Naye maandiko inasema Yesu Kristo akawa anahubiria Injili. Unajua Mungu amejaa upendo mwingi. Na maandiko yanasema wingi wa upendo hufunika makosa. Kuna kuwa na makosa na Mungu haoni makosa. Tungewekewa kioo ya kiroho pale, it was scanner. Scan. Tuwekewe pale scan ya kuscan dhambi na makosa kwa mlango. Na Mungu aseme wale tu watakatifu ndio wataingia kwa hiyo madhabahu. Wangapi wangeingia? Wangapi wangeingia? Tuweke scan pale ili na naangalia, wewe uko na dhambi, wewe ulichukia huyo, wewe uliomwangalia vibaya, wewe ulimwazia mabaya, inasema titit. What am I saying? Wingi wa upendo hufunika makosa. You are here today. You are living here today because of the love of God. Ingekuwa ni sheria vile inavyosema mwanamke amepatwa kwa kitendo cha usherati apigwe na mawe. Wengine wenyu leo mngekuwa kwa kaburi. Kuishi kwako leo ni kwa neema ya Kristo. Inua mikono yako mwambie Bwana asante. Sante kwa kunipenda, sante kwa kuniokoa, sante kwa kufunika hiyo makosa, sante kwa kunisafisha. Sikustahili Bwana, sikustahili kuwa hai leo, sikustahili kuwa hivi nilivyo. Oh God, kuishi kwangu ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema ya Mungu tu. Ungekuwa umeisha kama si msalaba, you could be dead. Yale mawazo yana watu wanawaziaga wengine, na zile njama watu wanapangianga wengine. Juzi nilisikia ripoti moja, eti mama alilipa watu pesa waue bwana yake, na ule mtu akasema, ule mtu aliua huyo bwana akasema ni kweli, huyo mama alitupatia 400,000 tuue bwana yake. Watu wanaweza kukugeuka. Acheni kuweka tumaini lenyu kwa vitu na kwa watu. Wekeni tumaini lenyu kwa Mungu. Wekeni tumaini lenyu na tegemeo kwa Mungu. Haya nikajiuliza, how Lord? How Lord on this one? Dunia imeharibika. Dunia imeharibika. It is only the Lord who can secure your life.
Mtu alipokuwa akihojiwa, I really wanted to ask a question. And by good luck or by pushing, ule mtu alikuwa anaminterview akamuuliza, una hakika ama hizi ni story unapeana? Akamwambia, nimekaa Kamiti I think 18 years, nilikuwa nimehukumiwa maisha, nikaapili. Akasema mi kukaa kwangu jela si kuwekelewa. I deserved to be there because I did it. And the person who told me to do it is there. Nikasema, ni wapi mwanadamu atajificha? Ni kwa Yesu peke yake. Ni kwa Yesu peke yake mtu anaweza akajificha. Hizo safety belt haziwezi kukuokoa. Ni roho. Death is a spirit. Na inaweza ikaingia mtu yeyote. And it's only God, the giver of life and the taker of life, who can protect you. Akisema hawatachukua roho yako, hawataichukua. You remember the book of Job chapter 1? You remember? Yes. Akawaambia hivi, shetani imeona Ayubu, si wewe ndio umemlinda. Hebu nyosha mkono sema, Mungu wangu analinda. Mungu wangu analinda. Yeye Jehova analinda. Si wewe ndio umemwekea ukigo, ukuta wa kumzingira. It's true. Zechariah chapter 2 and verse 5. Kama hujui hiyo, kuna ulinzi utokao kwa Mungu. Make use of God's protection. We have supernatural protection. Mkiweka kuta, mkiweka maumbwa hizo zinawekwa, mkiweka hiyo sengenge ya stima weka, lakini usisahau hiyo ingine. Weka umbwa, weka ukuta, nunulia mafupa kabisa. You can afford to buy dogs food, but you cannot buy for God something to do. You can afford to dress well, but you cannot afford to dress the house of the Lord well. Akamwambia, wewe Mungu, ni Mungu anaongea na shetani. Ndio sitaki kuona washirika wangu hawazungumzi. Kama wewe ni mtoto wa nyumba hii na uko na adui kwa nyumba hii, ukuje nikutoa hiyo mapepo leo. Mnasikia? Umesikia? Maana wewe una shetani. The devil is the one who hates. God is love. And where there is love, love covers a multitude of sin. Pokeni roho ya kusameheana. Aha. Maana kama uko na shetani, shetani kukutumia ni dakika yote. Maana uko na network yake, uko na link. Kwa nini mnafanya kazi inakuwa nzito? Kwa sababu mna link ya shetani. Kama uko na link ya shetani, uko na chuki. Nini itakufanya asifanye uwe mchoyo? Kitakufanya uwe mchoyo? Ngoja. Let me prove to you. Sasa watu wa kwetu wakija kwangu, mke wangu atawafukuza. Kwa nini? Ako na kitu. Hata brother zake wakija, hata wakuja hata bila notice, nitajinyamaza tu, najifanya mjinga. Kwa nini? Si niko na kitu yao. So watakwambia, oh, wewe. Niwaambie, wewe umekuja kufanya nini? Sema, wewe, hebu niache. Mimi sijakuja kukuona wewe. Nimekuja kuona sister yangu. Akishika sister yake nguo hapa, utamtoa? Sister akigeuka hivi, anakaa hivi. Akigeuka hivi, anakuja nyuma. Nikitaka kumchapa, anakuja nyuma sister. Namuuliza, unafanya nini hapa kwangu? Niambia, wewe. Mimi umesikia nikikuongelesha? Sija kuongelesha. Umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuona sister yangu. Akisema hivyo tu anakunyamazisha 9-0. Na hutamtoa. Kwa sababu kama unataka asikuje na wewe sister yake mwachilie aende. So wale mko na chuki, umaskini itakukamata. Tukijaribu na fire on you, roho ya umaskini toka. Inageuka nyuma. Unafanya nini ndani? Si nimekuja kwa sister yangu. Sister yako ni nani? Chuki. Sasa tutaishi hapa hiyo mchezo. Toka, toka, sitoki, toka utatoka. Sitoki utatoka.
God is love. God is, you must love one another. You must forgive one. Me, I believe my God. Nikitamka baraka, baraka inakuja. I was a hawker. I don't guess the God that I'm talking about. He's a powerful God. He's a blessing God. He lifts men from nothing and makes them something. Why not you? You are defeated. You are defeated. I break every bondage. Look at this. Look at this. Ni wewe nilikuwa natafuta. Ni wewe nilikuwa natafuta. Die! Die! Fire on you! Fire on you! Fire on you! Fire on you! I break every power. I destroy your kingdom. I destroy your kingdom. Damu. Baba, imani damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Na ifanyike moto. Touch. I release the blood of Jesus and I set this lady free. In Jesus' name. Unaitwa?
Jacinta Musau. My sister invited me here. Yeah, she's my other sister. Yeah.
Your sister?
Yeah, my sister.
My goodness. God bless you. Later.
Amen.
What do you see in your dreams?
Most of times when I'm sleeping, I normally see men. Like they come to my life. Like I don't know. I can't explain more what happens after that.
You sleep with men?
Yes, different ones. Sometimes I normally dream of people who have died. But the people whom I dream about, they are not the one who dies, but a close friend of mine. So I can dream about someone like my uncle, but it happens to my cousin.
To somebody else.
Yes.
So that's the spirit of the, that's how it works. You use it as a conduit. Teach. What about in the street? You see somebody?
In the street.
See a man like this? You admire?
Maybe at, yeah.
Then after you admiring, they follow you.
Yeah, most of them come to my life. When I start to start serious relationship.
That's the thing. That's an attack. Because men are not supposed to follow you every now and then. You are a temple of the Holy Spirit, not just to move around with any other man. Do you get the point?
Yeah.
But that's an attack. When you send it, it goes and captures their mind. How do you say, huyu naweza? Huyu ni kitu kidogo.
Yeah, but after a while, after I,
No, ukimwona tu, you can attack any man. If you desire a man, unakamata.
yes, like most of them, yeah, like he calls me, like he asks for number. If I admire a man, he has to follow me and ask for the number. Even if I go.
Even if it's you.
Even it reached a time my sister told me it's not normal.
Mnaelewa hiyo? Inashika akili. Mwanamume anaanza kumfuata. She can attack any man. Talk of any man who is not covered with the blood of Jesus. It's an attack. Ni roho tu. Sasa hamwezi kuelewa, maana mkiona tunaombea watu tunasema ulikuja na yeye. Ushawahi kuja hapa tena?
Yes, once. But I left before the church was over, before the service was over.
So do you want to stop that?
Yeah. And I'm ready to change.
How old are you? How old are you?
26 years.
26 years.
Yeah.
Now you need to settle. You should be thinking now you have cleared the campus. Now you start settling in life because you have a future. Okay? Now that you're born again. Uko na job? Kwa nini? Wote hawana kazi? Weka mikono yako hivi. Hauna kazi? Open. Let up. Come on. Oh my God. Come on, let up, let up. Hiyo kifungo nimeishika mateka. In the name of Jesus. Unafunga kazi ya watu namna gani? Nataka kuona. Nataka kuona vile unafunga kazi ya watu. Unafunga namna gani? Unafunga namna gani? Look at this. Look. Look at this. Hapo umefika mwisho. Hakuna kwingine utaenda. Hakuna. Name of Jesus. Nimekushika mateka. Umezikunja? Aha. Umezikunja? Aha. Hebu tuone karate. Wacha tuzione vile zinakunjwa. Hebu tuzione sasa. Zikunje. Nataka kuona vile unazikunjaga. Unapiga wanadamu namna gani? Spiritual. I want to see that spiritual battle. Want to see how you fight.
On you. Pigwa na Roho Mtakatifu na kupiga na kichapo. Pigwa na kichapo. Kichapo cha Roho Mtakatifu. Pigwa kabisa. I hit you. I hit you. I hit you. Fire. Fire. Inapiganwa hapa. Inapiganwa. Inapiganwa hapa. I break every bondage. I break every power of the devil in the name of Jesus. I break every power. Filisika kabisa. Filisika. Filisika. Filisika kabisa. Ingia kuzimu, ingia kwa shimo la giza, ingia huko kuzimu, huko ndani kabisa, ingia huko, huko, huko ndani, na uache umefungua kazi za watu. Wache kama umefungua, usiende na kazi zao, usiende na kazi za watu. Oh, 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 oh. Ulikuwa hapa nikihubiri, Musa alisema hatuachi hata ukwato, hatuachi hata. Can you declare, I take all my blessings. I take all my blessings. I take all my blessings. Naweka moto kwa hiyo mikono. Fire of the Holy Ghost. Kwa hiyo mikono. Filisika. Filisika. Hakuna baraka hata moja unaenda nayo. Fungua hizo biashara. Fungua biashara. Fungua. Fungua zote kabisa. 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 Zote. Zote fungua. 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 Zote kabisa. Ufilisike na uingie kuzimu mikono mitupu. Unaitwa nani?
Ruth Wanjiku, Nakuru.
Ruth Wanjiku kutoka wapi? Nakuru. Shida ni nini, Ruth?
Shida yangu ni nikipatana na kijana yote tunaachana tu hivyo. Alafu
Mnawachania nini?
Visababu hazina ni maana.
Mna fight? Vijana kama wangapi? Umekuwa na engagement ngapi?
Mingi sana.
Nyingi kama ngapi? Kama umefika 20?
Kama hapo penye ninafanya kazi, vijana wanakuja kila saa, nikimkataa anaenda kunichochea kwa bosi wangu, nafutwa kazi.
Nataka kujua ni watu kama ngapi? Vijana kama wangapi?
Saa hizi ni kama 6.
6. Wanakuenjoy tu.
Sasa sijui kama wanakuwa serious.
Wanakuenjoy, wanataka kulala na wewe. Akishalala na kutupa nje. Eh? You are not a laboratory for test. I want to put that to a stop. Sema imefika mwisho. Sema imefika mwisho. Have you finished school?
Yeah.
You're working? Would you want to settle now in life? How old are you?
20.
20. 20 bado. Haraka ya kuolewa ni ya nini?
Nilikuwa nataka kwanza.
Nataka kuanza maisha, umalize mapema mapema. 20 wewe bado katoto.
Nilikuwa nataka
Hii 20 mnajulia hii mambo wapi? 20 bado. Si 20 bado. 20 bado. You're not supposed to be in a hurry. 20, you should be thinking about how to do your business, settle, have your own things, then you can get married. But if you have
Nilikuwa nataka kwanza ku work on my dreams, lakini imekuwa shida.
Kwa nini?
Juu ya pesa.
Sasa unafikiri ukiolewa ndio utapata pesa?
Na
Men is equivalent to money? You stop that mentality.
Unaisikia? Unaisikia?
When you have Jesus, your dream can come to reality.
Unaisikia?
I am the way, the truth, and the life. Do you believe Jesus can set you free?
Yes.
Huh?
Yes.
Are you ready to go back to your dreams? Yeah. Kuolewa na kuoa ni by the way.
Kosa.
Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu na uniandike kwa kitabu cha uzima Wa milele.
Kutoka leo simtaki shetani na kazi zake.
Kutoka leo simtaki shetani Na kazi zake.
Bwana Yesu, ingia ndani, unitawale na unitumie, nikutukuze maisha yangu yote.
Bwana Yesu, ingia ndani, unitawale na unitumie, nikutukuze Maisha yangu yote.
Ninaomba hivi, unibariki na uniinue ili nikutukuze.
Naomba hivi, unibariki na uniinue Ili nikutukuze.
Sema amen.
Mr. and Mrs. Bishop Charles Muturi of Neno Evangelism Center Thika cordially invite you to a women conference that will be held on Thursday 26th to 29 April on Sunday, starting at 10 a.m. till evening. Our theme will be Who Touched Me? Also, there will be a free medical camp for all women. Our guest will be Mrs. Apostle Nganga, Mr. and Mrs. Apostle Zoka, and Bishop Regina Kirago. All are welcome.